Mwanadada Zari the Boss Lady ambaye pia ni mama wa Tiffah pamoja na Nillan, watoto ambao pia amezaa na mwanamuziki maarufu kabisa kutokea ukanda wa kwetu wa Afrika Mashariki, amewajibu wale wote ambao pia wamekuwa wakimsema juu ya swala zima la kutojali mwonekano wa Tiffah, hususan pia kwenye swala zima pia la nywele zake ambazo pia amekuwa akionekana nazo mara kwa mara. Sasa unajua watu wamekuwa wakiongea mambo mbalimbali kuhusiana pia na Zari kutokujali kabisa muonekano wa Tiffah, the way ambavyo anaapia kwenye nywele, ikiwa pia yeye Zari ni mtu ambaye anapendeza day after day, anapendeza pia kwa muonekano wa nywele tofauti pia na vile ambavyo mtoto wake yupo, na ukiangalia ni mtoto wa kike na ni mtoto ambaye pia anahitaji matunzo na ni mtoto ambaye pia kiukweli kabisa kwenye swala zima la muonekano wa nywele ni moja kati ya vitu ambavyo pia ilitakiwa kuzingatiwa sana. Sasa watu wakawa wanazungumza sana na watu huwa wanazungumza sana na kumponda sana Zari kuhusiana pia na hilo ambalo wao wanalizungumza. Sasa Zari amewajibu na kuwatupia pia vijembe wote ambao wamekuwa wakikazana kumsema juu ya swala zima la muonekano wa Tiffah, na amesema kwamba kwa South Africa kipindi cha summer, ni kipindi cha kiangazi, ni kipindi ambacho pia kina joto sana. Mwisho wa siku pia inakuwa haina maana kwa mtoto kama Tiffah kuweka nywele za fashion kila mara, lakini pia ni kipindi ambacho pia mtoto anakuwa yupo shuleni. Alafu pia ukiacha hilo, Tiffah ni mtoto ambaye anapenda sana swala zima la kuogelea. Umeona eh? Anapenda sana kuogelea. So anapotoka shuleni Tiffah akishapata chakula chake lazima aende kuswing. So ameona kabisa kwamba hiyo itakuwa ni moja kati ya kitu ambacho kitamuia vigumu sana endapo akisema aendelee kumtengeneza nywele kila mara. Umeona bana eh? Lakini pia jambo ambalo pia lingine amelizungumzia, anasema kwamba Tiffah ni mtoto mdogo, wala sitake watu wasitake pia amweke kama mtu mzima, yani watu wasitake pia yeye amweke Tiffah kama tayari ni mtu mzima, kwa sababu Tiffah bado ni mtoto mdogo ambaye pia hahitaji manywele ya fashion kama ambavyo watu wamekuwa pia wakimtaka awe anafanya hivyo kama ambavyo pia yeye mwenyewe anafanya. Maona bana, so ni moja kati ya kitu ambacho pia Zari amewajibu wote ambao pia wamekuwa wakimfuatilia. Utakumbuka ni moja kati ya watu ambao pia hawajawahi kabisa kukaa kimya endapo likatokea swala zima la kumkera Zari, ambapo pia akawajibu na amewajibu kwamba Tiffah ni mwanafunzi. By the way, pia ukiacha wanafunzi, kipindi cha South Africa sasa hivi ni kipindi cha summer, yani kipindi cha kiangazi, majira ya joto. Lakini pia ukiacha hilo ambalo amelizungumza Zari, amezungumzia pia kuhusiana na Tiffah kupenda sana mambo ya kuogelea. Kwa hiyo yeye akitoka shuleni starehe yake kubwa sana pia ni kuogelea, akishapata chakula lazima aogelee, anapenda sana hilo mambo. Kwa hiyo imeona ni moja kati ya jambo pia ambalo ameona halina umuhimu sana yeye pia kuendelea kumtengeneza nywele, lakini amekuja kukazia kwa mwishoni Zari kwamba ikitokea kwamba Tiffah anatakiwa kufanya hivyo, yeye anasema kwamba sio mtoto mdogo, Tiffah ni mtoto mdogo wala sio mtu mzima, wasitake aishi naye kama mtu mzima, kumweka kwenye mafashion kila siku manywele mapya kama ambavyo pia wao wanatamani. Na utakumbuka pia Tiffah pamoja na Zari ni mashoga sana, ukiacha tu ule mama na mtoto, lakini pia ni mashoga sana kwa sababu pia wamekuwa wakizungumza mara kwa mara, wakicheka, wakitengeneza klipu za kuonyesha kwamba wana furaha, wanafurahi, umeona bana eh? So wamekuwa pia wakishibana mtu na mtoto wake, kwa ndio maana pia Zari haoni ajabu, na wengi walikuwa wanajiuliza kwamba inakuwa vipi na hii inakuwaje, mbona Zari yeye anashine sana, mbona Zari anapendeza kuliko hata mtoto wake, jinsi ambavyo pia anaonekana, jinsi ambavyo mtoto wake anapendeza. Sasa imekuwaje na imekuwa vipi mpaka imefikia hatua mtoto wake pia amebaki na nywele vile vile. Sasa Zari ameweza kuwatolea uvivu na kuwavulia uvivu hao wote ambao wanazungumza hivyo, na mwisho wa siku pia hilo ndio jibu ambalo pia ameweza kuwapatia. Lakini mtakumbuka mtoto yeyote wa celebrity ambaye pia ni mtu maarufu, wengi sana wanapenda awe anatokea kitofauti pia na watoto wengine, ambayo hii si kawaida sana kwa Tiffah. Utakuta Tiffah tu amebana nywele zake kawaida hivyo, lakini mama yake ameweza kuzungumzia jambo hapo kwamba ni mtoto ambaye anapenda sana swala zima la kuogelea. Kuogelea kwake pia ni priority kubwa sana ambayo pia ameipa kipaumbele na ndio starehe yake kubwa ni katika michezo yote anapenda kuogelea. Na hata ukiangalia pia Tiffah ni kweli anapenda sana kuogelea, clip zake pia za kuogelea huwa anafurahia sana.
Huwa anaonekana pia anafurahi sana na anapenda kweli kweli, kama ambavyo mama yake ameweza kuzungumza hapa, na umeweza kusikia hicho kitu ambacho pia mama yake amekiongea juu ya swala zima pia la kujali muonekano wa mtoto wake. Lakini ukitaka kuangalia upande wa pili, ni sio kweli kwamba Zari anaweza akashindwa kumtengeneza Tiffah nywele. Sasa wale wote waliokuwa wanaiuliza hayo maswali na waliokuwa wanamkandia Zari na kumsema, ameamua kuwajibu na kuwaweka wazi kwamba hivyo ndivyo ambavyo pia ipo. Sio lazima pia yeye amtengeneze sana Tiffah katika muonekano huu ambao wao wanautaka, kwa sababu Tiffah ni mwanafunzi, Tiffah pia ni mtoto mdogo, kwa hiyo hamweki sana kwenye misingi ya kiutu uzima kama ambavyo wao wanatamani. Unajua, ukizungumzia ma celebrity wakubwa sasa hivi kwa ukanda wa East Africa huwezi kuacha kumtaja Zari, kwa sababu pia Zari na yeye pia ni moja kati ya mtu maarufu sana, hususan pia pale South Africa ni ana umaarufu wake mkubwa sana pia influencer huyu hapa Zari the Boss Dada ama Zari the Boss Lady. The Boss Lady kama yeye watu walikuwa wanasema kwamba inakuwa vipi bana, the Boss Lady anakaa na mtoto nywele zipo zipo tu, yani kama hazipo, yani hazifu kama hana uwezo ama hakuna uwezo pia wa yeye kuweza kupatiwa nywele ama kupatiwa huduma pia ya kusafishwa ama huduma pia ya kutengeneza nywele kama ambavyo pia watoto wa celebrity wengine ambavyo huwa wamekuwa wanaonekana. Sasa yeye ameweza kuwajibu kiutu uzima kabisa kwamba Tiffah ni mwanafunzi, afu majira ya joto kule sasa hivi ni sama, na kama ni hivyo basi Tiffah ni moja kati ya mashosti ama watoto ambao wanapenda sana pia swala zima la mchezo wa kuogelea. Kwa hiyo hiyo ameona ni kama vile pia itamkosti na itakuwa ni kama tu anapoteza gharama zake kwenda kumlipia ama kumtengeneza nywele, alafu mwisho wa siku Tiffah anapenda michezo ya kuogelea. Hizo ni moja kati ya vitu pia ambavyo amevizungumza mwanadada Zari na ambavyo pia ameviongea kuhusiana pia na mtoto wake Tiffah, ambapo waliokuwa wanajiuliza hilo swali na waliokuwa pia wakimkandia Zari sasa ameamua kufunguka, na ameonekana pia amefunguka kwa hasira akiwa amepanic, akijaribu pia kuwaelezea kwamba watu wanapenda pia kuchukulia vitu simple simple sana. Naona ukiangalia pia appearance yake ambavyo alikuwa anaonekana, ameonekana kabisa amemind na amewaka sana, hajapenda kile kitu ambacho pia kimetokea na kile kitu ambacho pia watu wamekuwa wakikiongea kuhusiana pia na yeye pamoja na mtoto wake, the way ambavyo pia anamweka, yani Tiffah kama Tiffah. Na wengi wanasema kwamba Zari alikuwa anamtenga sana mtoto wake, na wengi wanaongelea pia swala zima la kumtenga. Anasema nawezaje kumtenga mtoto wangu, na ametoa hizo sababu ambazo pia ameziweka wazi na kuziweka bayana hizo ambazo pia ameziongelea. Yeah, hii hapa ni Marjo Media, mimi naitwa Mshomari mtoto dada. Usisahau kusubscribe kama kawis kama.